Hello guys, I'm Elias Sani kutoka KaziMpya Brand, KaziMpya Fashion. Nimepokea request nyingi sana katika tutorial ya namna ya kukata mkono kwamba nirudie, kwa sababu mle jinsi ilivyoelezewa imeelezewa kwa uharaka, kwa watu wanaomba nifanye kurudia. Hivyo tutafanya tutorial hiyo ya kukata mkono kwa utaratibu kabisa ili kila mmoja akapate kunielewa. Karibuni sana. Katika video tutorial hii nitaelezea jinsi ya kukata mkono, ambapo vipimo vya mkono wa mteja mkono kuna urefu ambao ni inchi 11 na upana ambao ni inchi 13. Kwa karibu tuanze pamoja. Hiki ni kipimo cha urefu, hiki ni kipimo cha upana. Vitu muhimu ambavyo unatakiwa uvifahamu ambavyo vitatumika katika mkono ni lazima ujue kipimo cha kifua, ambacho kipimo cha kifua cha huyo mteja wetu ni inchi 36. Alafu kitu kingine ni lazima ujue nusu ya bega lako ni ngapi, au kama hutojua nusu ya bega basi lazima ujue kushuka hapa kwenye kwapa hapa hapa, kutoka hapa hadi hapa ulishuka nchi ngapi? Kwa mfano kama sisi hapa tulishuka nchi 8 ambazo ni hizi hapa tumeziandika nchi 8. Kwa huku kwenye kuna nili wakati wa kutengeneza hesabu maana utachukua nchi 8 ulizoshuka kwenye kwapa utajumlisha na nchi 1 ambayo jumla itakuwa ni nchi 9. Utaona inaenda kutumika vipi. Au tunaposema nusu ya bega, maanake nusu ya bega, bega labda lilikuwepo ni inchi 16, ina maana nusu yake itakuwa ni inchi 8, bado utajumlisha na inchi 1 utapata inchi 9. Utaenda kuziona zinatumika vipi. Haya, tunaenda kwenye kanuni. Kanuni inasema kifua ugawanye kwa 12, jibu utalopata hapa utajumlisha na nusu nchi. Haya, kifua ni 36, ukigawanya kwa 12 utapata nchi 3, jumlisha na nusu utapata nchi 3 na nusu. Hizi nchi 3 na nusu zitashirikiana na hizi nchi 9 tulizopata hapa. Kwa hiyo utakuwa na nchi 3 na nusu pia na jibu la nchi 9. Utaona jinsi gani zinatumika. Karibu tuanze pamoja. Hatua ya kwanza utapiga mstari ya kusawazisha huko mwisho, kwa sababu vitambaa mara nyingi huwa vinakuwa vimepishana. Utapiga mstari wako wa kusawazisha. Ukishapiga mstari wa kusawazisha huo, sasa ile nchi 3 na nusu ambayo tulikuwa tumeipata hapa, hii nchi 3 na nusu hii hapa, ndo hiyo utapima hapa nchi 3 na nusu. Utapima kutoka kwenye mstari uliosawazisha, utapima hapa nchi 3 na nusu. Ukishapima nchi 3 na nusu hapo, utapiga mstari wa urefu. Lakini kabla hujapiga mstari wa urefu, ile nchi 9 tuliyosema hii hapa, ambayo ni nusu ya bega, unajumlisha na nchi 1, ambayo nusu ya bega yetu ilikuwa ni nchi 8, jumlisha nchi 1 inakuwa nchi 9. Tunashuka hapa nchi 9, tutashuka nchi 9. Nchi 9 zetu hizi hapa, nchi 9, point ya nchi 9 ni hii hapa. Kwa utapiga mstari wako wa kushuka nchi 9. Kwa nitaonyesha point kwamba kutoka hapa hadi hapa tumeshuka ni nchi 9. Alafu pia kutoka hapa hadi hapa ni nchi 3 na nusu. Kwa bila shaka umeshaona matumizi ya hii kanuni kwamba nchi 3 na nusu ndio unapima kutoka hapa hadi hapa, ambapo nchi 9 sasa ambao ni nusu ya bega unapima kutokea hapa kushuka hapa pointi ya nchi 9 hapa inapoishia. Haya, hatua nyingine utaenda kuifanya, utapiga mstari kuunganisha huku mwanzo. Ukishapiga mstari kuunganisha hadi pointi hiyo hapo, kitachofuata ni urefu wa mkono, ambao tumesema urefu wa mkono wetu sisi, urefu wa mkono ni inchi 11.
na upana ni inchi 13. Kwa hiyo tutapima hapo inchi 11. Inchi 11 hii hapa. Inchi 11 hii hapa. Tutapima na upana, ambapo upana wetu ni inchi 13. Ukigawanya kwa mbili unapata sawa sana inchi 6 na nusu. Unapata inchi 6 na nusu. Kwa ina maana tutashuka hapa inchi 6 na nusu. Inchi 6 na nusu hii hapa point. Kwa tutapiga mstari kuunganisha hizi point hadi hapa kwenye inchi 6 na nusu. Baada ya hapo sasa tutapiga mstari kuja huku kuunganisha hizi point. Lakini pia kabla ya kupiga huo mstari tutalebwa hapa kwamba hapa hadi hapa tumeshuka ni inchi 6 na nusu. Tutapiga mstari hivi. Kwa mpaka hapo tushapata sehemu ya mkono wetu. Hivyo basi hatua nyingine, na kutoka hapa hadi hapa ni inchi 11. Hivyo basi hapa hadi hapa tutaangalia nusu yake ni inchi ngapi. Kama unaona hapa ni inchi 9, nusu yake ni inchi 5 kasoro. Inchi 5 kasoro hapa ndipo nusu ilipo. Haya, kinachoenda kufanyika sasa, utatafuta katika hii point hapa, utatoka nje nusu inchi. Unaona? Kuna maana kwanza hapa na hapa, hapa na hapa, maana yake nusu yake ni inchi 4 na robo tatu. Ambapo ni hapa hadi hapa. Pia hapa hadi hapa ni inchi 4 na robo tatu. Unaona? Kwa hapo utatafuta nusu yake ambayo nusu yake labda pointi hii hapa, na hapo utatafuta nusu yake ambayo pointi yake ni nusu iko hapa. Hapo utatoka nje nusu inchi, na huku utaingia ndani robo inchi. Robo inchi hapo. Alafu sasa utachukua curve ruler, au kama huna curve ruler utatumia mkono free hand, utachora mstari wako hivi, utaitafuta ile nusu ilipo hadi kwenye pointi hapa katikati. Ukishafika kwenye pointi ya katikati utapiga mstari wako sasa kutafuta hii point hadi hapa. Kwa kama unavyoona mpaka saizi hapa tumeshatengeneza shape ya mkono. Haya, kinachofuatia sasa ni kuongeza nchi za kushonea. Huko tutaongeza inchi 1 na nusu, na hapa tutaongeza inchi 1 na nusu, na huku tutaongeza inchi 2. Tutaongeza inchi 2 za kushonea, na hapa tutaongeza inchi 2 za kushonea. Tutapiga mstari. Piga mstari. Sasa katika hii hapa ambayo tumeongeza kushonea, hatutanyoosha mstari kuelekea hivi, bali tutapiga mstari kuelekea hivi. Utatoka nje, maana yake kama itakiwa upige hivi utatoka nje kama inchi 1 na nusu au inchi 1. Kama hapa sisi tumetoka ni inchi 1 na nusu, na huku ni kama inchi 2 na robo inasoma. Kwa hiyo utapiga mstari wako hivi kwenye hizi za kushonea. Kwa hapa tumeongeza hapa hadi hapa ni inchi 1 na nusu, na hapa hadi hapa ni inchi 2. Hizi tumeziongeza zote kwa ajili ya hizi zote kwa ajili ya kushonea. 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 Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumeshamaliza, tutakata.
Hivyo mpaka hapo mkono wetu utakuwa upo tayari kama unavyoona hivi. Kwa maana hata hapa tukisema tuunganishe hivi, ndio utakuwa mkono wetu. Sasa utajiuliza kwa nini niliongeza hiki kipande. Hicho kipande nilikiongeza kwa sababu gani unajua? Kwa sababu utapokuja kuupinda mkono huu, maybe tuchukulie kwamba utapokuja kuupinda ili huku chini, pointi ya huku chini viweze kumatch, au mfano utapopinda upande huu huku, ili eneo la kushonea kama unavyoona vina match, na ndio maana nilikaongeza haka kipande haka. Asante.